Haya mambo yanayochangia, then wananchi wakaweka mikakati ya kushughulikia, walimu wakaweka mikakati ya kushughulikia, na wadau wengine kila mmoja kwa nafasi yake akaweka mkakati wa kushughulikia kwa mujibu wa ile sababu ambayo kuwa imezungumzwa.
Imeonekana kuwa watoto ndio waathirika wakubwa wa vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia ambavyo vinapelekea kuharibu mwenendo mzima wa maisha yao. Akiwasilisha takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, mtakwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar katika kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, Ramla Hassan Pando amesema jumla ya matukio 90 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Septemba 2021, ambapo wengi wao walikuwa ni watoto sawa na asilimia 90.0 na wanawake ni asilimia 10.0.
Jumla ya wanawake walioripotiwa kwa mwezi wa Septemba ni 9 sawa na asilimia 10.0 na watoto ni 81 sawa na asilimia 90.0 na jumla ya matukio yote yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Septemba ni 90 sawa na asilimia 100. Matukio ya kubaka yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Septemba ni 50 sawa na asilimia 55.6, kulawiti 14 sawa na asilimia 15.6, kuingilia kinyume na maumbile ni 3 sawa na asilimia 3.3, kutorosha 7 sawa na asilimia 7.8, shambulio la aibu au kukashi 10 sawa na asilimia 11.1, shambulio la kawaida 6 sawa na asilimia 6.7 na jumla ya matukio yote ni 90 sawa na asilimia 100.
Akizungumzia wilaya zilizoongozwa kwa idadi kubwa ya matukio, Ramla amesema wilaya ya Magharibi B imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo wilaya hiyo ilikuwa na matukio 21 ikifuatiwa na wilaya ya Mjini matukio 13, pamoja na wilaya Micheweni imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ambapo ilikuwa na matukio 3.
Wilaya Magharibi B imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo jumla ya matukio yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Septemba ni 21 ikifuatiwa na wilaya ya Mjini ambayo imeripotiwa matukio 13. Wilaya ya Micheweni imeripotiwa kuwa na idadi ndogo zaidi ya matukio kuliko wilaya zote, ambapo ni matukio 3 yameripotiwa kwa mwezi wa Septemba 2021 na wilaya Kaskazini A mwezi huu hakuna tukio lolote lililoripotiwa. Wilaya ya Magharibi B iliongoza idadi kubwa matukio ya kubaka ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo jumla ya matukio yaliyoripotiwa kwa wilaya hiyo ni 12 sawa na asilimia 24.0 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa.
Naye mkuu wa division kutoka Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Halima Abdurrahman Omar amesema bado vitendo vingi vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia haviripotiwi katika jamii, hivyo ni vyema taasisi na wadau mbalimbali kuchukua jitihada za kutoa elimu zaidi juu ya vitendo hivyo.
Mimi niseme tu kwa ujumla kwamba takwimu zinatuonyesha kama kwamba kesi au matukio yamepungua kutoka mwezi uliopita ukilinganisha na mwezi huu. Lakini wenzangu waliotangulia washasema kama tusiridhike, na mimi naendelea kusema kwamba tusiridhike. Kwa kweli ni kwamba mimi ninavyoamini na uzoefu wangu ni kwamba haya yaliyoripotiwa polisi ni machache. Yako mengi katika jamii hayaripotiwi. Na nasema hivi kwa ushahidi wa kwamba idara yetu tumekuwa tukifanya program za uelimishaji jamii. Na pia tuna program ya uelimishaji katika mashuleni.
Kwa upande wake, mrakibu msaidizi kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, Ramadhan Himidi Haji, na wakili wa serikali kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Hamis Othman Abdallah wamesisitiza kuwa jamii iongeze nguvu ya kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia ili kuondoa kabisa tatizo hilo, sambamba na kuhamasisha vijana kuwa makini na mabadiliko yanayotokea katika ukuaji wao, hasa vijana kuanzia miaka 14 hadi 17 ambao ndio waathirika wakubwa wa vitendo hivyo na kupelekea kukosa nguvu kazi ya taifa.
Tuendelee tu kuwahamasisha wananchi na jamii kwa ujumla tukabiliane na hii hali, na tumeambiwa kwamba matukio 61 yametokezea majumbani. Kwa kweli hali ni tete na inatisha, kwa sababu tumeshuhudia matukio mengi ya wazazi ambao ndio sisi, Mungu watunusuru, maanake haya mambo ni mazito kweli kweli, kwamba inafikia wakati mpaka mzazi, yani baba mzazi anamlawiti mtoto wake wa Tumesikia kwenye mawio kipindi hiki kama matukio matatu manne hivi, yaani miezi 6, mwaka, miaka miwili anamlawiti mtoto wake mdogo. Hivyo ni hali ambayo ni tete. Maana mambo kuyasemea wakati mwingine mpaka unaogopa, lakini bado tuendelee kupambana kwa sababu ni jihadi, kama ninavyosema ni jihadi ya nini? Ya nafsi. Kwa hiyo hali ni tete bado.
Umri wa miaka 15 mpaka 17. Ukiuangalia umri huu kama takwimu inavyoonyesha, ni makosa mengi zaidi yametendeka kwa waathirika wenye umri huu. Si kwamba huu umri mwingine haijatendeka, hapana, yametendeka zaidi hapo. Lakini ni umri ambao tunasema kwa wale ambao wamesoma sayansi wanajua zaidi kwamba ni umri ambao vijana wengi wanakuwa wanaingia katika hali nyingine ya mabadiliko ya mwili. Sasa kama waandishi wa habari, kama jamii na kama taasisi mbalimbali, tunahitajika zaidi kukaa na watoto au kuwapa elimu watoto, kuwafahamisha yale mabadiliko ambayo yanatokea katika miili yao, kwa sababu kama mzazi au walezi, kama tutakuwa tunaona usiri wa kuambia haya watoto, ndio ile inakuja ile kauli ya kwamba usipomfundisha wewe basi kuna wengine watamfundisha.
Vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia bado ni kilio kwa wananchi wa maeneo mbalimbali katika visiwa vya Zanzibar. Hivyo ni vyema kutoa ushirikiano kwa hali na mali kuondokana na vitendo hivyo katika jamii. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.